Kila ifikapo Julai 29 kila mwaka, sikukuu ya Mtakatifu Martha.
Shirika la Masista Moyo Safi wa Maria Afrika tunaadhimisha siku muhimu sana ndani ya shirika letu.
Kwa nini tarehe 29 Julai?
Mnamo tarehe 29 Julai mwaka 1955, shirika la Masista Moyo Safi wa Maria Afrika lilianzishwa rasmi kikanuni kadri ya sheria za kanisa namba 1917.
Mwanzilishi wa shirika letu Monsinyo Gerald Grondin alihusianisha kuanzishwa kwa shirika letu na sikukuu ya Mtakatifu Martha,
akitutaka wanaihisa kuiga moyo wa ukarimu na huduma kama alivyofanya Mtakatifu Martha.
Kisha shirika lilikabidhiwa na kuwekwa chini ya usimamizi na maombezi ya Moyo Safi wa Maria, huku tukifuata kanuni za Mtakatifu Agustino,
ambapo kanuni mojawapo ni sala na kazi.
Mwaka 2026 shirika linatimiza miaka 71 tangu kuanzishwa kwake, huku ifikapo Julai 29 mwaka 2030 tunaadhimisha jubilei ya miaka 75, na kauli mbiu inayotuongoza kuelekea jubilei hiyo ni uongofu wetu, kiu yetu kuelekea utakatifu.
Sikukuu ya Mtakatifu Martha 2026.
Utumishi wa upendo na unyenyekevu.